Mika, jamani, kuna mama mmoja amekuja huku shuleni ni kichaa. Huwezi kuamini amekaa katika kiti changu. Ana mtoto wake anaitwa nani? Igoe. Yule mtoto asiyekuwa na adabu hata kidogo. Sasa hivi, yani yule mtoto tabia alizokuwa nazo ni kwa sababu ya wazazi wake. Mama yake ukimwona tabia zake ni mbaya kuliko maelezo. Hebu angalia, amekuja na kunipiga, amesubutu kunipiga. Kiukweli nimesikitika sana Mika. Shule inashindwa kuniwekea ulinzi mimi Akide. Jinsi ambavyo ninavyopambana na hawa watoto wakorofi, kweli.
Tatizo lako ni kujibeba kama mtu ambaye anajiweza. Tayari nilishakuambia hawa watoto ambao tuko nao hapa shuleni, wazazi wao ni watu ambao wenye hali ngumu ya maisha. Wewe mtu ambaye anapata tatizo ama changamoto ya yeye mwenyewe kuweza kupata kitu cha kula, unategemea anaweza akaleta yani mabadiliko kwa kijana wake? Inabidi tuende nao taratibu. Wacha kupambana na wazazi wa hawa watoto, hakuna mahali popote mtakapofika. Na Akide, nimekuwa nikikwambia hili na kukusomea kwa wakati mrefu sana, sijui kwa nini unisikilize.
Yaani kwa jinsi ulivyomwoga Mika, hicho kiti cha ulichopewa ukaimu ningepewa mimi. Nakwambia tena, haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani. Yaani unaogopa kuongea ukweli kwa sababu ya wazazi ambao ni wakorofi. Wazazi wakorofi. Wakati unamsaidia mtoto wake aweze kuja kuwa na akili baadaye. Huyu mtoto ni wa kwangu. Huyo Igoe tuseme sasa amekuwa ni mwizi. Ni mtoto wangu. Eh? Lakini najitahidi kupambana ili niweze kumnyosha.
Halafu ukafika wapi? Tell me, umefika wapi? Mbona kila siku ni malalamiko malalamiko katika hii shule? Lakini mkienda taratibu, mkakubaliana, mkazungumza kama watu wazima badala ya kuwagombeza, mtafika mbali zaidi. Inabidi ujue namna gani ya kuweza kuishi na hawa wazazi. Wanahitajika kuishi nao kwa akili kutokana na changamoto wanazopitia.
Sikuelewi hata kidogo. Hivi ualimu wako wewe ulipewa? Mimi nilisomea tena kwa tabu sana.
Yaani we mtoto, badala ya kwenda nyumbani ukafanya kazi za nyumbani, mjinga mkubwa wewe, unanifata na kuja kuniangalia ni wapi baba ameenda. Eti hii ndo kazi ambayo unayoweza kuifanya, kwa sababu hata kusoma uwezi. Wewe ni ng'ombe kama mama yako, kichwa ni kizito, huna chochote unachokielewa. Una kazi tu ya kunifuatilia na kupeleka umbea kwa mama yako. Sasa sikiliza nikwambie, salama yako ni ufunge iko kidomo chako kama birika ambayo imebanwa na haikuachiwa sehemu ya kumwaga chai.
Baba, sikujua kama ni wewe. Sasa baba, huku unatoka wapi tena jamani baba? Sikiliza nikwambie baba, mimi huku huwa nakujaga, nakuja kutembea tembea, lakini nimekuona ukiwa na yule dada mwenye miguu kama banio la ugali. Nakwambia tena, mama akimjua yule atamrukia kama vile anataka kupasua mwizi, na utaona kitu kitakachotokea. Nimegundua baba, mahali ambapo unapopeleka pesa zako. Mama mdogo nimemuona kafubaa.
Amefuba, amefuba kama nani? Mama yako. Sikiliza nikwambie wewe, mtoto wa kiume aropoki aropoki ovyo. Unajua Igoe wewe, ningeweza nikakupiga, lakini sema tu kwa sababu sio mama, wewe sio mtoto wangu. Mama yako aliwahi kukwambia hivyo? Mimi na wewe hatuendani tabia. Una tabia za mama yako, yaani umekaa kimbelembele kimbembe, unanifuata mpaka mahali ambapo baba yako naenda. Wewe unakuja huku unakuja kufanya nini hapa? Una rafiki, una mtu unasoma naye hapa? Huu muda si ulitakiwa uwepo shuleni unasoma? Eti Igoe, ama nikuchenchia hapa sasa hivi?
Nisome nini baba wakati pesa hakuna? Pesa zote umempa mama wa kamboni mama. Mimi nasema tu na kuimba kwa vitendo, kwa sababu shuleni wamesema ukiimba unatoa uchungu mwingi. Baba, mimi navaa viatu vya mama, si bora unipe basi hata vya mama mdogo? Nimeona mguu wake mdogo mdogo, tunaweza kuendana. Mama amejaza makaratasi mengi sana na yananibana, na ndio maana nilipokuona unakuja hapa nilitaka niyatoe makaratasi.
Na bado utavaa viatu mpaka vya babu yake mama yako.
Kwa sababu mimi siwezi kupeleka mitoto mijinga shule. Ukafanye nini? Ukafanye nini? Ukasindikize wenzako kwa pesa yangu ambayo unaitafuta kwa jasho? Wacha ni enjoy maisha. Sasa sikiliza nikwambie, mimi ukienda kufungua mdomo na kumwambia mama yako kitu chochote, tutakosana.
Hivi Mwanaidi, ni lini utakuwa unanisikiliza? Ni lini utasikia kitu ambacho ninachokwambia? Baba Igoe nimeshasema asile kitu chochote hapa. Kwanza sijapata kuona mwanaume mwenye madharau kama Baba Igoe. Hana kitu chochote ambacho anachokifanya, ni upumbavu tu. Yeye na mwanae wote ni kunitesa na kunichosha. Alafu anakuja hapa anataka kula supu. Nikimkuta hapa kwa wakati mwingine, oh, nakwambia tena utaondoka naye. Kama unamtaka Baba Igoe, chukua, manake ni kama litakataka tu. Mama Igoe, nimefanya nini tena jamani? Mimi sikumuita Baba Igoe hapa, na mimi nawezaje kumtaka Baba Igoe? Unajua hiyo ni kukosa adabu. Mama Igoe, Baba Igoe alikuja hapa akawa anataka supu. Nilimwambia kama ulivyosema, hakuna supu. Nikamwambia basi nimpe mchuzi wa mifupafupa iliyobaki. Akaanza kukasirika, kaanza kunitukana. Na wewe tena kweli unakuja unanitukana? Hii biashara kweli itaenda? Mama Igoe, tafadhali.
Hata hiyo supu ya bure hakuna kumpa, labda umpe mifupa. Hana hata akili timamu, hatakiwi kula chochote ninachokitafuta. Anajua nimepata wapi mtaji, anajua nimepata wapi. Baba Igoe tokea namjua mimi, mara ya mwisho kuweza kuihudumia familia ni kipindi ananioa, lakini baada ya hapo hata shilingi 100 yake hakuna. Hata huyo mtoto wake Igoe amekuwa akiniambia ni mtoto sijui wa mzee wa ukoo, alivyokuwa hana adabu.
Mama Igoe, hebu punguza hasira kidogo. Najua kwamba mambo hayaendi vizuri na wakati mwingine biashara inakuwa ngumu, lakini tunaweza tukaitafutia njia, tukatafuta pesa zaidi, tukatafuta wateja zaidi. Mama Igoe, badala ya mimi na wewe wote kukaa katika kibanda kimoja, tunaweza tukatafuta sehemu nyingine. Mimi nikazalisha huku na wewe ukazalisha huku, maisha yakaenda, kuliko kuwa na hasira. Umeshajua hakusaidii kitu chochote, kwa nini upate hasira pia?
Yaani hii kinyamizi, kila wakati mimi nakuja nalelewa natunzwa hapa, halafu lenyewe linakuja tu linakaa na linavyojua kungoroma, lina ngoroma, utasema linataka kuangusha na paa.
Na mimi nimekuwa mjinga sana kuweza kumpokea kila wakati.
Elisa sasa inabidi niwe na akili timamu. Wenzake wanakuja wanalipa kodi, yeye anakuja kulala tu na kula kama mchwa. Siwezi kumruhusu tena hata wakati mmoja. Haende huko katika familia yake, mke wake si ana kibanda pale, haende kama anataka alete pesa tuweze kuzitumia zote. Huyu mama Igoe anaweza kumvumilia huyu mwanaume goigoi, na mimi nimekuwa mjinga kwa wakati mrefu, lakini kuanzia sasa hivi sitokuwa tena mjinga, nitakuwa mwerevu, sitokosea njia. Njia yangu itakuwa ni ya kunyooka. Silete ujinga hapa hata kidogo. Yule Matthew asije akafika pale akashika kitu changu chochote, kwa sababu kazi niliyompatia hakuna kitu chochote amefanya. Garden majani yanaonekana kabisa, siku mbili siku tatu anakuja tu kukaa hapa na kusema kwamba nimpatie pesa. Mwambie mimi Yemi siwezi kutoa pesa kwa kitu ambacho hajakifanya. Tena asijaribu kufanya kitu kingine cha kipumbavu chochote kile. Na akifika mwambie akabidhishe vifaa vyangu na aondoke aende nyumbani kwake. Simtaki hapa kazini.
Sawa bosi, nitamwambia. Nimemwambia lakini kwamba kazi anayoifanya haikuwa kazi nzuri. Anaonekana kabisa ni mtu ambaye anapenda matatizo na ni mtu ambaye yani ukimwambia kitu anapenda kujidai kama vile yeye anajua zaidi ya hicho unachomwambia. Ndo hapo inapoanzia shida. Bosi, tafadhali nakuomba nipe nafasi. Kesho asubuhi na mapema nitamwambia hilo, na pole kwa changamoto yoyote ambayo imetokea. Pole sana.